Isipokuwa wewe. Wewe ndiye uliyeumba yote yanayoonekana pia yasiyoonekana, ni kazi ya mikono yako Baba. Wewe ndiye muumbaji, wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye muweza yote. Asubuhi ya leo Baba, tunakuomba utayarishe mioyo yetu kupokea neno lako Baba. Tayarisha mioyo yetu Baba kupokea neno lako, tulipokee na tuliishi katika maisha yetu ya kila leo Baba. Tunaombea mtumishi wako pia Papa, umwezeshe na umtumikishe tofauti na vile ulivyofanya juzi na jana Baba. Mafuta yako iwe juu yake Papa, na umtumie na aguse mioyo yetu Papa. Asante kwa kuwa utaifanya. Asante kwa roho wako iko juu yake Papa, na atasema nasi. Asante Papa kwa kazi ya asubuhi ya leo.
Haleluya.
Asante kwa yote ambayo utaifanya katika mkutano.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa mabadiliko ambayo utaleta Baba. Asante kwa uponyaji ambao utaleta. Asante kwa majibu ya mahitaji ambayo utaleta.
Haleluya.
Asante Baba kwa yote ambayo utaifanya katika mkutano.
Sifa kwako Yesu.
Tunalisifu na tunaliabudu jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Neema ya Yesu Kristo, amani ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na ninyi nyote kwenye mchana wa leo. Tunasoma neno la Mungu kwa kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wake wa 22. Mwanzo sura 26 mstari wake wa 22. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboti, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Ni neno la Mungu, lipokee. Amina. Mnakumbuka kwamba hii ni juma sasa ya pili tangu tumeanza mkutano wetu wa kila siku asubuhi 6h30 mpaka 9h, na leo tunakamilisha juma la pili na kesho tunaanza juma la tatu, na somo ni moja tu, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa kifupi, somo letu ni Rehoboti. Nilishafunza maelezo ya somo hili, nikafunza pia shabaha ya somo hili, lakini pia tumejifunza sababu gani kisima cha kwanza na cha pili kiligombaniwa na Wafilisti na kufunikwa. Siku ya tano tumeanza kujifunza juu ya nafasi, ulinganifu uliopo kati ya mafanikio yetu kulingana na nafasi. Na ni hii niendelee leo kusudi nikomboe muda. Mafanikio yetu inalingana na nini? Inalinganaje na nafasi? Bwana abariki mtu mmoja hapa. Je, tunabarikiwa kulingana na nafasi? Tunabarikiwa kulingana na wakati? Tunabarikiwa kulingana na majira au inakuwaje? Nafasi tunayoishi ina impact gani na mafanikio yetu? Ina impact gani na imani yetu na Ukristo yetu na maisha yetu? Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, mazingira ya kiroho ya nafasi inaweza kuwa nzuri, tena inaweza kuwa mbaya. Inadependre na nafasi yenyewe. Zipo nafasi tunaweza kujikuta mazingira ya mahali pale ya kiroho ni nzuri au tena ni mbaya. Hali ya nafasi ile ni nzito, inaleta uzito kwa maisha yetu au inaleta uwepesi. Zipo nafasi tunaweza kuingia, afya inaitika. Zipo nafasi tunaweza ingia, afya inakataa. Kuko nafasi tunaweza ingia, mambo inakuwa rahisi.
Na kuna kwetu tunaweza ingia tunasikia mambo iko mazito mazito. Mungu awabariki. Watu au wanadamu, nikisema wanadamu ninaona mwanadamu wa asili, wanafanana kulingana na nafasi zenye wanaishi. Zipo nafasi zinakarakterize watu, wana tabia hii, wana hali hii, wana namna hii ya kuishi, ya kutembea, ya kugusa, inalingana na nafasi zenye wanaishi na zinabeba vile. Mazingira ya kiroho kwa wanadamu wa asili inaweza kuwabadilisha negative au positive. Ninasema vizuri, mazingira yenye mtu anaingia nzuri au mbaya, mtu huyu wa kawaida inaweza kumbadilisha negative au positive. Lakini kwetu sisi tuliookoka, maisha yetu haidependre na nafasi yetu tunaishi. Mtanielewa sana, naendelea. Sisi tuliokoka, sisi wa Kristo, tuishi nafasi nzuri, tuishi nafasi mbaya, haidependre maisha yetu ya kuendelea, mafanikio yetu, kubarikiwa kwetu, kuinuliwa kwetu, haifuatani, haina ulinganifu wowote na nafasi yetu tunaishi. Lakini sisi kuendelea kwetu, kufanikiwa kwetu inalingana na maagano iliyo juu yetu. Bwana wabariki. Mkristo kujikuta nafasi mbaya au eneo mbaya kwake ni nini? Kama wewe unaweza kujikuta kwenye eneo mbaya, hatuko pamoja media, hatuko pamoja. Rudia tena pale juu, rudia kwenye titre, bado sijaeleza. Niko kutitre Mkristo kujikuta kwenye mahali pabaya, hapo ndiko usimame kwanza. Haya, inaweza wezekana Mkristo ajikute kwenye nafasi mbaya, ajikute kwenye mazingira makali, kwenye anaishi kuna miungu, kwenye anaishi hawajui Mungu tangu wazaliwe mpaka kufika kwako, wewe hawajui Mungu wako, wao ni waabudu miungu. Hewa na mazingira ya pale ni mbaya, ni nzito. Watu wa pale tangu wazaliwe mpaka umepafika, hakujawahi kufika hata mmoja mwenye anakufikia kilele yuko, labda ya pato, labda ya imani, afya, labda sijui namna gani. Sasa leo ninataka tuzungumze na ninyi. Ukijikuta kwenye maeneo haya, je, kuko impact? Je, utabarikiwa kulingana na hiyo eneo au hapana? Somo itakuwa nzito. Kama Mkristo angali katika kanuni hizo ya Mwenyezi Mungu, maeneo haina uwezo juu yake.
Yupo.
Interference iko na wenzetu wa pale chini. Ujikaze bwana DJ. Mkristo kama angali katika kanuni, principe, angali katika maagizo, regle za Mungu na marekomandasyon za Baba na maordonansi, eneo la kwake halitembei kulingana na eneo, linatembea kulingana na maagano yenyiko juu yake. Alafu ile maagano inamupa kanuni, inamupa maregle, inamupa maordonansi. Ofisi ya mesure angali katika yale maagano, angali katika yale maagizo, angali anashika kanuni. Haijalishi kokote atakakokanyaga, haijalishi kokote atakakoishi, udongo haina uwezo juu yake, mazingira ya kiroho haina uwezo juu yake, hewa ya nafasi haina uwezo juu yake. Kama Useme amina. Usiseme amina kwa sababu nimekuambia, lakini ninataka uelewe, kwa sababu katika safari za maisha yetu tutajikuta katika maeneo mbalimbali, tutajikuta katika maeneo tofauti na tulikuwa mochuzi na jana. Ne haijalishi hewa ya pale sasa unafika pale, haijalishi mazingira ya pale, haijalishi namna ya kuishi ya pale, hakikisha kuna agano iko juu yako. Na kama ingaliko agano, hakikisha agano yenyewe inatembea na mambo mawili, inatembea na prinsipe na inatembea na interdit. Na kama ungali mwa ile maprinsipe na ungali unaheshimia interdit, qu'il pleuve ou qu'il neige de gré ou de force, hali ya namna pale haikurudishi nyuma, haizuii chochote. Amen. Mafanikio ya Wakristo hailingani zaidi na nafasi, bali inalingana na maagano yao. Lipo neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati, nitakubariki vijijini na nitakubariki mjini. Mko mnaamini lile neno? Amen. Aliyeumba maeneo yote ndiye aliye pamoja na wewe. Aliyeumba maeneo yote, narudia nasema, ndiye aliye pamoja na wewe. Nikisema wewe hautadependre na maeneo, wewe unadependre na mwenye maeneo, mwenye nafasi mwenyewe ndiye mwenyewe, ndiye Mungu wako. Tuache imani ya oga, tuache imani ya mashaka, tukomaa. Amen. Na Mungu awasaidie mkomae. Pale ninataka kuambia nini? Mahusiano ya Wakristo na Mungu inabadilisha mazingira. Relation zetu zetuko nazo na Mungu wetu zinabadilishaka mazingira. Amen. Hawaamini, mimi naamini. Wale wanao relation zetu zetuko nazo na Mwenyezi Mungu, ushirika wetu na Mungu aliyetuita, tunaondoka tunaenda nchi ya wachawi, nchi ya balozi, nchi ya bafumu, nchi ya wapiga ramli. Ni kusema sasa tunakanyaga mule ile mahusiano yetu na Mungu sasa inakanyaga mwa ile nchi, si inatugeuzia ile mazingira ya pale. Kwa bale na bale hewa ni mzito. Na ile maagano ulio nayo ukikanyaga tu mwa ile ofisi ya mafrimasone inakubadilishia wewe mazingira, vitu vinageuka automatic. Kwa yule asiyekuwa na Mungu ndio mtakuwa mekaniki. Amen. Oh, soko habauzishage hamu. Oh, soko Bakristo, oh, soko bongo ile. Mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu inachempoza kila nafasi. Juzi nilibauliza, tutapataje nafasi zetu zenyewe wa Kristo? Mbona hata na za Wakristo wenyewe mnagongana? Tutakutanana na wale wa Freemason na njoo bashefu yetu mkazi. Tutatumika na mbiro moya. Na inaweza wezekana lamkia asubuhi mbele yako. Anafulama anafulamuka mwa ile biro, ananyunyiza, anasema maneno, anasema. Na wewe sasa unakanyaga mwa ile biro. Ile ushirika ulio na Mungu, sasa unaingia mule ndani, ile uhusiano inabadilisha mazingira mara moja. Inaibadilisha mara moja. Mnaamini hilo neno? Mnajua kama kuna watu wanategemea ufunuo kuliko kumtegemea Mungu. Ukishamfunulia tu, oh shida mbele, oh shida mbele, na anaanza tetemeka. Hata kwambia ni shida usiogope. Niliwaambia huyu binti alitembea mwavio na baba yake. Baba yake njo rubani wa ndege. Ndege inayumba, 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 inauma, inauma. Banamwambia mfunge mikaba, banafunga wote. Nishababambia tena ile mfano. Banafunga wote, mikaba banafunga. Mebinti yeye kuku journal kwa anasoma papa delege, yeye kwa anasoma. Banamtingiza, wanamwambia wewe binti, kwa nini wewe hausikii dhoruba? Kwa sababu hawakumuelewa uhusiano alionao na nani? Na baba yake. Binti Alimjua baba kuliko waabiria. Waabiria mnaelewa ile, kuliko wale wapassager. Sasa alimsumbua, anawaambia mimi najua mwenye anaongoza, na kajinyamazia yake. Msumbua anamsumbua na wageukia anawaambia mimi najua mwenye anaongoza, nakatapika huku, ambia aliye pembeni watatapika, wewe hautapiki. Yumba yumba, wewe hauyumbe yumbe. Ndani yetu relation zetu na Mungu. Mko mnaona kama shetani iko anabanyang'anya voie zenye mungepita. Mnakimbilia kuomba sana kuliko kucréer intimité kwanza na ule Mungu. Mkicréer kwanza ushirika na ule Baba ni zaidi ya maombi. Mnielewe pale mzuri. Mimi nasema msiombe. Mtaomba, lakini hakikisheni pourcentage za burafiki yetu mimi na Mungu ziko zapata gani. Sasa ile burafiki yetu na Mungu kila kwetu tunaingiaga inajiempoza, bakatapika, bakuzimia, bakazimia, mekafie kadogo na mgaba hagafunge na kuzimia hakazimii na kutapika hakatapiki, kanaelewa anayeongoza. Saba liaterire hii uwanjani, hayo ndio ilikuwa ya kwanza, inasimama pale katikati inasema wa si niliwaambia kama mimi najua mwanaongoza ni baba yangu, sijawahi kumuogopea, naelewa ufundi wake. Ni mliogopa kwa sababu hamjui kisha anatembezaga. Mimi tulishaenda na yeye na mimi naona kisha anabeba. Ambia aliye pembeni, tumikia uhusiano wako na Mungu kuliko vyote. Chunga katika mazingira yote. Amen. Mimi nasema amen. Wale wenye wako wanasoma ubaoni, ukiangalia parenthese yetu pale kidogo inakuonyesha jinsi Israeli wakati iko Gosheni, wakati ule unaelewa mwenyewe wa mapigo ya Mungu, nisi yote ni giza. Na uhusiano ya Israeli na Mungu ilifanya Gosheni kuwe nuru, wakati fasi zingine ni nini? Ni giza. Mshika tunakanyaga na nuru inaingia. Kwa tunakanyaga na nuru inaingia. Na Biblia inasema ndani yao nitatembea, ndani yao nitanena. Ambia aliye pembeni tunambeba tu, tukienda na tunambeba. Kwa tunaingia naye anaingia pale. Tukiamka tunaamka naye, tukilala tunalala naye. Mahusiano yetu na Baba. Haleluya. Amen. Mungu awabariki. Mimi nazungumza, mimi nasema Mungu awabariki. Hapa katika matayarisho yangu nilileta mfano yenye itabaonyesha ninyi wenyewe kama sisi hatuishi kulingana na majira. Wachungaji wenzangu, wazee wa kanisa wali hapa, hatuishi kulingana na wakati na majira, hapana. Sino kama tulisha kufa. Tukamate mfano tu kwa M23 AFC kama AFC nini? Mwezi ya ngapi hii tunafika? Mbona hamsemi? Mnitie moyo, nilitia acha mule mbiro. Mwezi ya ngapi hii? Bali ingia hapa mwezi ya ngapi? Ya pili. Nani alijua kama bakikanyaga tu hapa carnage mnajua ilifanyika Goma, batu jinsi balikufa? Sisi hatuishi kulingana na majira, sisi tunaishi kulingana na uhusiano wetu na Baba. Haleluya! Maagano iliyo juu yetu ndio inajihusisha na sisi. Viharibike visipoharibika, vikiharibika sana neema ya Mungu inapanda sana. Mimi nasema vikiharibika sana neema iliyo juu yetu inapanda sana. Tusiogope. Mimi naleta mfano yenye iko wazi. Hakuna mwebangeambia kama tunaweza ishi Bukavu bila parquet, mais tunaishi. Bila tribunal, mais tunaishi. Bila roulage mbarabara, mais tunaishi. Bila polisi, mais tunaishi. Kuko kwa Afrika. Bila bank, mais tunaishi. Bila Copec, mais tunaishi. Oh, bana babatu habasafiri habaendi, mebunga hayapungukaka. Ne maharagi iko na vyote viko. Hatuishi kulingana na majira na mazingira, tunaishi kulingana na uhusiano wetu wa maagano iliyo juu yetu. Ninataka mtu mmoja aambie moyo wake, mimi ni mwana wa maagano, mimi mwana wa maagano.
Wakafunga banki, wanafunga mbingu. Kwanza sasa rulaji ilitoka mwa hii barabara, njoo aksida zimepunguka. Roho Mtakatifu anaongoza magari na tunaenda. Njoo hata na amboteashe njoo imefanya nini? Kumbe wale bagranyo waliiletaka. Ambia aliye pembeni na buchafu ilipunguka. Bwana Yesu abariki mtu mmoja. Ambia aliye pembeni, amini lile neno utaishi. Uliamini utaishi. Tusikuwe tuna sous-estime. Sijue kama kusous-estime ndaisemaje. Tusikuwe tunashusha, tuna minimize uwezo wa imani yetu. Hii imani imetutengeneza, imetufikisha viwango ambavyo hatungevifika kamwe hata siku moja. Oh, haleluya! Agano iliyo juu yetu inashusha nguvu ya nafasi, inashusha wivu wa wanadamu wenye tunakuwa pamoja nao na kutufanya tufanikiwe hata katikati yao. Bale bale bamwizi ni bahungwe. Mnajua hungwe ni kibombobombo, na tunatotola shima kuku pembeni ya vibombobombo na tunakomalisha pembeni ya vibombobombo sisi vifaranga, na tunakomala na vibombobombo ba wale wale bamwizi, na ni wale wale wanatulogotea. Nilibambia kama maagano ingali juu yetu, hungwe njo kibombobombo anapenda nyama, ne batampatia nyama na taifanya nini? Na takufikisha kwa. Na nilibambia hata ibeba mu mabawa, hata ibeba mu mabawa, hata ibeba kukichwa, hata ibeba mkinywa. Mkinywa njo Mungu atamwambia shika hayo mkinywa juu sasa utapiga mabawa. Na angalia mumeru ya hungwe ya kibombobombo, na maagano iliyo juu yetu. Basi niseme tena namna gani njo mnielewe? Oh, maraba tutakufa hii siku. Oh, tutakufa, tulikufa basi. Nani anagonda mwenyi wote? Unatasi utatuma mimi nasema jina lako. Hamtajiambia tulishaangaliana kwa mimi na yeye pekee alishajua ni nani nini. Bwana Yesu awabariki. Mungu pamoja na nyinyi. Ni wazi Mungu anaweza kutufunulia buadui yenye iko juu yetu, na hatutaogopa. Ni wazi Mungu anaweza tuambia mwa ile kazi mko maadui, na tutapiga kichwa, tutasema mimi sifi, mbeba maono hafi, mwenye maagano hafi, baloge balogolole bafulamu bafulamuke, kuko agano yenyiko juu yao. Ile ni kukuarifu tu uwe na kujua kuingia na kutoka. Me haiko ya kukuletea tetemeko, uweze tetemeka. Hapana, hakuna cha kutetemeka. Utajikamata saa ile idada, utasema mimi najua mwenye anaongoza. Mimi najua mwenye anaongoza. Nyinyi mtapikia kwa mtatapikia, mtetemekee kwa mtatetemekea, najua mwenye anaongoza. Mimi naenda nukta ya mwisho ya pili mwisho katika somo letu la leo. Nayo ni gani? Mungu hutumia nafasi nzito ili kutupeleka nafasi kamili. Unaelewa hiyo msemo hapo? Muisome nyipo. 1 2 3. Ndio. Amen. Papa Delegio nihurumie. Unaweza fika Bukavu na kupita mchidao. Mwenye bananyang'anyia watu, mwenye banawachinjia, hawezi fika Bukavu na kupita mchidao hata ufanye nini. Amen. Me hatuna oga. Tutaisoma Biblia na mtaona ni kweli. Mungu wetu anatumia nafasi nzito, nafasi za inge, nafasi za ne hatuzimiki, iko anatutae, iko anatuandaa, anatupitisha maile nafasi, iko inatuandalia fasi. Hawezi elewa valere ya ndoa. Sa Mungu atakupa mwanaume mwenye atakudekesha, na kama mama yako akukosesha amani na baba na bana wengine, unaomba ile nafasi ikoseshe kwanza amani. Oh, ulishakomala, oh, ulishakomala, oh, mlizaliwa nabo, hakuna problem. Amen.
Soma Biblia. Huko kwetu tutasoma, mimi nilete hii maelezo kidogo. Hatuwezi fika nafasi yetu ya kustawi mara moja. Ile Kiswahili inasema nini? Hatuwezi parachute. Amen. Hatuwezi parachute tujikute mburizi. Haiwezi wezekana. Hatuwezi parachute. Mungu hupitisha nafasi, hutupitisha nafasi mbalimbali ili kutufunza, ili kutuelimisha na kutufanya nini? Na kuelimisha watu wa mahali hapo kwa njia yetu. Ndiyo. Ni Mungu aliruhusu ujenge pamoja na balozi. Ni Mungu aliruhusu uolewe mjamaa ya bachawi. Ni Mungu aliruhusu uoe mjamaa ya bachawi. Ni Mungu aliruhusu akupatie kwanza mule mfaranga mdogo uingie munyamugo kwenye wanaiba hata milele ya watoto. Kwenye wanaua mtu juu aliingiza leo saki 25 kilo ya nini? Ya mchele, ya bunga, wanamuona hayo kukichwa hivi, banakuingilia usiku. Ndio tunaitaka ba mwizi mshenzi. C'est Dieu qui a permis ça. Mais ahadi zipo, nafasi ipo, urithi ipo, mais amekupitisha pale. Moya akuelimishe wewe, mbili na bale ba mshenzi balozi mshenzi benye wivu benye fitina bajifunze kwa tusa mnaishi na wao, banakuwa banawaza kama na wao utazikwaka sawasawa na wao, utaishililiaga sawasawa na wao. Aninyora maagano yenye iko juu ya kichwa chako, na banaloga na banalogolola na banafundika na banafundulula na banafundika na wanajipatia machense, wanasema huyu naye hajitoshi, tutazikwa humu, tutaishiria tu hivi hivi, hatajitoshaga tena. Mungu anabaacha bapate ile occasion ya kujipiga vifua kwa watu huko bloqué, na mwenye maono ya kiroho ataona ile blocage, na akiona ile blocage usiogope, c'est normal aione. Niliwauliza siku moja, kama anaweza funga macho asione giza? Hauwezi kuparachute ujikute munafasi ya mzuri ya amani na ukupita kwanza msomo ya Mungu. Haiwezekani. Bongo waiko basi badanganye na maevangile ya prosperité, basi badanganye. Bongo hatuwezi parachute. Inaomba tuache matrasi kwa tulipitaka. Chimurade. Inaomba tuache matrasi. Ata tudemere 10 ans 5 ans, na njoo Mungu kwa anataka tuache matrasi. Mpaka na mlozi wa mwisho naye aingie ile quartier, naye ajiunge na wenzao, naye aniloge hapo, naye anibloke hapo. Me mbingu siku zinaelewa vyenye biko juu yao. Biko binataka binifunze na wao biwafunze. Sijui kila permis. Twende Kumbukumbu la Torati sura 8. Tuanze mstari wa 2 tufike mstari wa 10. Tusome marefu. Amen. Msiogope. Tuko tunaenda pole pole. Mnachoka? Bwana awabariki. Ninazungumza nasema Bwana awabariki. Kila mwenye yuko na Biblia yake ya karatasi elektroniki, fungua tusome. Mimi tusizoee elektroniki sana. Tuko tunajitahidi pia na Biblia mkono. Haone na mitablete niliacha leo. Nisome humu kwanza kidogo. Bwana awabariki. Ushafika Bwana Davidi. Haya. Mwenye hana Biblia asome ubaoni. Kumbukumbu la Torati sura ngapi? Mstari wa ngapi? Kabisa. Tusome marefu kisha tutaeleza baadaye. Nasoma katika jina la Yesu. Ema imwangaza iko ya mingi hapa. Iko inaniingia macho. Nasoma kwa jina la Yesu. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii ngapi? Nilipenda nisikie kama mko mnasoma. Wapi? Mungu awabariki. Kumbe mnanifuata. Ili afanye nini? Akutoze. Mwambie aliye pembeni akukangafule yote. Akutoshe amo kiburi na majivuno yote.
Majivuno ya kwenda unajivuna mimi nakuwa mvile bakukutane, kumbe mwenye Mungu ndio unakuaka. Akukanga vule wote mpaka usikie. Akutwezi. Tuko pamoja na kufanya nini? Kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako kwamba au sivyo. Akafanya nini? Akakutweza, akakuacha uone Mungu yule. Akakulisha kwa nini? Usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali uishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Napenda haya hili. Lakini mavazi yako hayakuchaka. Niliwaza utasema ame. Malgré ile krizi bayongwa haukugonda. Bwana Yesu asifiwe. Njoo aya ya ine ile. Wewe ndio niko naona mbele yangu na wewe na Mungu ngaralio arabona. Aya ya ine, lakini hata kama ni vile mavazi yako haikufanana ya mwenye Mungu. Penye walikutambua waliwazona kwa vile. Ukitembea hivi wanasema huyu papa kumbe kusheshero shishirani aliojo muibadi. Alikufanyia jambo. Aya ya ine tuirudilie. Mavazi yako wala mguu wako. Ndio kusema Mbona msemi haukuvimba? Ndio kusema Churadere haukuvimba ndio kusema ulienda lwa mugulu Lions lwa Yesu Malteser, lakini hata vile mugulu yako, haleluya, mugulu haikuvimba. Karanta hakuna mwalijua gari papa delege karanta, hakuna mwalijua moto me mugulu. Amen. Ni somo haiko somo, tulishakuwa pamoja. Twende aya ya 5. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanao, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi. Ne ulishapita kwanza wapi? Mbele uingie nchi nzuri, utapita nchi ya wapi? Nchi nzuri, jangwa kwanza. Nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na nini na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina na juzi na jana eseke. Mlishasahau maana ya eseke. Juzi na jana eseke. Juzi na jana sitna. Eseke nani anakumbuka en français? Discorde. Sitna en français haine. Lugha ya mama juni nitamaliza na siyaisema. Eseke mnaikumbuka mlugha ya mamake na papa mchungaji, maana yake kadali. Njoo mashini tuambie Biblia ya mashi. Ase eseke maana yake kadali. Na sitna maana yake nongwe, mlishasahau. Nongwe kazege. Tunaweza kupita katika mazingira na majira kwenye tunaenda ishi ni watu wasiokuwa na amani, ni batu ya eseki, ni batu ba sitna, ni bawivu, ni bafitina. Na ipo maagano yenye iko juu yetu yenye inatufunza na inawafunza wao, ili sasa tutawachomoka hamo, tunaenda wapi? Rehoboth. Watu hawanifuati. Sasa Tunatoka Eseke, sasa tunatoka Sitna. Kisima cha tatu kinaitwa Rehoboti. Inamaanisha hawakukigombania tena, hakuna ugomvi tena. Lakini juzi na jana ilikuwa ugomvi. Lakini maagano ya Baba haitakubali ufe na maji ya Rehoboti haujaikunywa. Hata itika uzimie na maji ya Rehoboti hatuyaikunywa. Chapa makofi, sema ndio. Tutaikunywa Papa Kasaji, tusiogope. Amen. Tunaelekea pasina shida. Sio mimi ninaisema, ni Biblia, neno la Mungu. Pasina shida. Nani atamaliza msema inasema nini? Hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma. Na waza utasema ireisive chambo ya minister, ni milima yake yafufuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri. Haleluya. Nilifanya ufupi wa pale nikasema nini? Mbele niende nukta ya mwisho. Ufupi wa hapa nikasema, japo uzito wa nafasi hiyo nayo ni gani? Jangwa. Haushangai Mungu anaelekeza Israeli katika nchi ya maziwa na asali, na anawaahidi vile kwenye anawapitisha jangwa. Mnaelewa siku zebangepita nishawafunza hili. Ni twende haraka. Hata hivi kama ni Baba anakuruhusu pita ile nafasi kusudi akupeleke nafasi kamili, usiogope, maana mambo haya machache hapa yatakufuata. Moja, nyayo zako ataziongoza hata katika inge, hata katika nyoka kali, atakuwa na atakanyaga nafasi yako. Eske ile Kiswahili inaeleza vizuri? Andotre tena atakupa vikanyagio. Utaishi mkartie ya batega milonge, ya batega ramli, banakutega ni mumadushe, banakutega ni mumabarabara masangangia. Na Biblia inasema nilikuongoza mwinchi ya inge. Inge ni ule bunyoka mwenye hamuonekani budogo budogo, mesabu na kuluma njoo unashituka kumekuwa kitu nilikanyaga. Ye njoo macho yetu. Zile nafasi nzito, ye njoo macho yetu. Anaenda anatuonea na anakanyaga nafasi yetu. Cha pili, anatupa maji. Haleluya. Anatupa maji jangwani. Ile kutupa maji jangwani ni kusema nini? Tunapata chakula kwenye vyakula haviko. Tunakunywa kwenye wengine hawawezi kunywa. Bakituuliza leo jinsi tuko tunakula hatuwezi elewa. Hatuwezi elewa bandugu yangu. Hatuwezi elewa. Mimi nasema tena hatuwezi elewa. Nani yule mwe tulienda kukilio naye juzi? Nani banani wale tulikuwa nao kulio juzi? Mtie vidole yule. Tulikula kule hatukukula. Chimurade rabo kama muli bagambanyi. Nyine tulienda nao kule tulikula hatukukula. Mulishana hamugusana. Jumi sigusana nyinyi mulishana. Abagra. Tulifika fasi moja walitupatia viazi. Tukakula mpaka na basi. Kiazi iko saa kichwa ya nani humu? Mbo sasa ibafule basi. Jumi naona ulikuwa unaanza jitayarisha ndio ndasema ilikuwa saa kichwa yako. Yesu we. Mina baporosa wanashuhudia nyo wanatoa siri. Alifikisha kiazi mnyumba. Bwana Yesu asifiwe. Abagra hawakukumbuka tena kama tuko mwinchi ya inge. Kule kwetu tulienda Burale kule, si mnajua vile vinafanyika. Mi papa delege, mi ndugu yangu tulikula kwa bitika, tulikula viazi, tulikula maavoka, nini nyingine mimi nasahau. Bakaangalia kulwano, mnajua lwano? Kahala ya kuanikia yako miogo. Watu wakaanza bangali wanafuata viazi, mimi wanasema na mtupatie chivundu, tutaenda choma. Bahati yao juu tulikuwa kwa baba mchungaji. Alianza bashania bivundu. Aba bagraba bakaacha gari yangu bure, habakuacha hata chivundu mwana mimi wewe mke wangu. Mimi sitawewe tena. Nilipenda mcheke kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mnafikiri niko nawaambia, Mkristo usimsuzestime Mungu wako.
Amini kama una maagano ya Baba. Kama una maagano ya Baba, hata mvita ya M23 na Wazalendo atatulisha, hata tulinda tu, hata tulinda tu, atafanya mbinu. Hatukuamini kama vyakula inaweza kuwa tena kule, na tulikula, tulishiba na Bwana Yesu asifiwe. Tuliacha kwa Baba Karle, ulilala kule, ulilala njala au kukula, bali kupiga masasi au kurudia. Juu si hatuishi par rapport na mazingira, tunaishi par rapport na maagano yenye iko juu ya vichwa vyetu. Que Dieu vous bénisse. Haleluya. Nilipenda hili neno. Kumbukumbu hii sura yake ya ngapi? Ya 8 na aya hii. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba. Kiliswaloe. Nukta ya mwisho kisha tuombe Mungu. Kazi ya maagano ya Mungu. Muda tungali nafasi mbaya kuelekea fasi yetu ya amani. Kazi ya maagano ya Mwenyezi Mungu. Papa Oscar, usiogope. Omba tu juu unajua lazima niombe. Haiko ile maombi ndio inaendaga inatukonduiri. Meni ile maombi tu inatuachisha, inatuma tu tuwe na marelation na ule baba yetu. Maybe inatuongoza ni ile maagano yake yo peke. Ndio inaingia yo peke kuvola. Ndasoma Biblia mtaona. Twende haraka Bwana Davi. Zaburi ya 84 na njoo ya mwisho nisome, nieleze kidogo kisha niombe Mungu. Zaburi 84 aya ya 5 mpaka ya 7. Nyibe muko na version française ni aya ya 6 mpaka ya 8. Lakini sisi Baswahili ni aya ya 5 mpaka ya 7. Ni ba Kifaransa ni aya ya 6 mpaka ya 8. Mimi napenda na mimi nisome pamoja na ninyi kwenye ubao. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Twende 1 2 3. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Mpumue kidogo, msikie sasa wale watu. Twende msome kwa sauti. Wakipita katika bonde. Hii yako ni mbaya bwana. Uko bia unakosa wewe. Wewe unasema bonde la baraka, hapana. Ile version mwana David okoka kwa jina la Yesu. Twende Biblia zetu, tuache hivi ya kizungu. Tuache David vile vyake. Ni wote mwache tabulo mtie macho Biblia zenu. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu pamoja na nyinyi. Na hii iko inatuonyesha jinsi ma elektroniki zitatudanganya siku moja. Mungu mnaona, bonde la baraka. Haiko bonde la baraka. Mimi narudisha macho Biblia. Mumba balire nani njo muzaburi ntali muli najanga nashimba ekizungu cha mazungu lusa. Korabo na wanje. Tuko Zaburi ya 80 na ngapi? Napenda ile Zaburi wa ndugu yangu. Tunasoma katika jina la Yesu. Heri wakao nyumbani mwako. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Msome sasa mabiblia. Wakipita katika bonde, aya ya mpaze sauti. Wakipita katika bonde hulifanya kuwa chemichemi, naamu chevuli, naamu mvua ya vuli. 7. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Chapa makofi useme amina. Kazi ya maagano ya Mungu wetu katika nafasi zibaya. Napenda lile neno. Wajapopita katika bonde la vilio, maagano inaibadilisha, inageuka vuli, mvua ya baraka. Ningali ndaeleza vizuri. Niende hivi. Inarahisishia mazingira ya kiroho ya nafasi ili tufikie eneo letu. Amen. Sasa tunaingiaga fasi ya msitu.
Haiko shinjo tunagombana tena. Juu nguvu zetu zinakuwa limite. Mais maagano sasa inajiimpose. Haleluya. Ile maagano yote inarahisisha, inaleta ka automatisme. Amen. Kama automatisme, si mnasikia ile automatisme inafanya vitu kuwa rahisi. Sasa ukisema tena automatique, sinajua Kifaransa tu ile ile. Inavirahisisha, inavifanya kuwa vyepesi. Amen. Ni mnjala leo unasikia mgongo haikatike na jasho haitoki. Mais mtumbo hamuna kitu. Ni magonjwa ukielezea mganga vyenye ulipata usiku, vyenye ulipita ama usiku, anaweza kuuliza na ukatembea na mguu mpaka hapa. Hana habari uko nafasi mbaya. Na ile nafasi mbaya haiko wengi unairesiste ndani. Mais maagano inarahisisha. Kazi ya pili, agano inafanya impossible kujiimpose kwa nafasi, kwa eneo, ili tuvuke mpaka kwenye tunaelekea. Njo maana ya aya ya 6 njo ya 7 kwa Kifaransa. Wakipita katika bonde la vilio, ulifanya kuwa chemchemi, naam, mvua ya vuli, ulivika baraka. Ah, quelle transformation! Ninafurahi juu mwalimu wangu wa Kiebrania na Kigiriki iko hapa. Delegenyo alinifundishaga ile lugha ya Biblia. Si niliwaambiaga siku moja tu ndio nilitirishaka kwa masomo. Niliwaambia miaka yote nilisomaka nilitirishaka tu siku moja. Kuru yake tu ndio nilitirishaka siku moja. Depuis que mimi nasomaka. Mais kwa vile walikuwa wananipenda wanajua niko genie, hawakujuaga kama nilitirishe. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Mimi naelekea wapi? Kifaransa hayo inaita ile vallée, inaita baka. Ile baka inatoka mtendo ya Kiebrania machozi. Ile baka c'est-à-dire vallée de larmes. Ndabafasiri ndio msikie mzuri. Na sisi tunaweza pita kwenye wengine wanaacha maisha. Kwenye kila mwanafika pale anaachaga nini? Maisha. Anafish. Zipo nyumba sasa tunaingiaga ama wanasema mwanaingiaga mule hafanyi nini? Hazalaki. Maavortement. Niliishi hapo ndawapa ushuhuda mbele niketi. Mais Biblia inatuambia si babeba maagano sasa tunaingiaga zile nafasi nzito zisiku zinatupeleka nafasi yetu. Hata wengine waliliaga si tutachekea. Mungu ataruhusu na usibire kwanza vile vya wengine banasibira kamule ndani. Me apita kutraiter sawa sawa na vile binabatraitaka. Wakati nilihama mara ya kwanza nikaingia garala. Sasa mimi naingia mwa ile nyumba, nyuma ya demo atuama. Bavoisin banaanza tuambie mimi na madame atakumbuka. Yesu we. Hamkuulizaga. Hii nyumba tangu iuziwe kila mwanaingiaga amo akikawia ni trauma. Mwenzenu alitoka njoo alijikaza sana nafasi mwa. Mimba zinatoka huko. Habazalie mwa hii nyumba. Ungali unatoka Ngweshi. Au yakaribishwa? Mniambie au yakaribishwa? Tukaleta maombi tu kwa makangarasa. Omba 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 omba. Mbo sheria kapata mimba. Ema, mimi nasema mbaya. Mtu kusema sheria kapata mimba ni probleme. Mimba inakomala. Sisi tuko tunasema hakuna nguvu za avortement au nom de Jésus. Na mbingu ziko zinasema na nyinyi wapitisha pale mekumisho na wafunza. Omba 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 omba, mimba ikakomala.
Usiku moja inaluma inaluma. Sasa nilikuwa maine, nikaenda lamusha ule mama. Kaingia mwa ile riner. Ile riner nadhani ilikuwa maternité ile. Si aba kaenda kuselpa. Selpa tunabakia nyuma ya dakika kidogo habiendeki, tunashuka generale operation ndio banaita césarienne. Si tuko tunasema mbona ni césarienne, meshi Mungu anatupa mtoto mwa ile nyumba. Mungu anasema na nyinyi hamtampata hapo. Nabapitisha pale me kwa bienda fanya. Mtoto sijui kama alimtosha kama saa 4 4h du matin, 7h anakufa. Tukasema hii ujumbe mingi, ujumbe mingi, wame mwa hii nyumba. Sasa mimi natama, mbingu zinasema hautoki. Nakwambia siku utatoka. Twende haraka. Mimba ya pili sheri tena anapata ingine yake. Mwezi ya kwanza. Mwezi ya pili. Sheria alishaanza sikia haya, anasema vie. Amia aliyepembeni usishituke tu naona vile wanaonaka. Kuko nafasi mimi nawaza hamtanipinga. Mbingu hazitike juu tunakutana problemi tunahamahama haraka haraka. Mbingu zinataka zitutengenezee hizo peke njia. Tutakuwa toka tunabachia histoire. Tutatoka tusitoke bila kubachia histoire. Si mnaona hii nafasi tunaabudia hapa. Hamuonaje mzito yake? Na hatutatokaka bila histoire. Kuko ma histoire zetu tuna trace. Haleluya. Maraba ile haikukomala, kutrua ikafanya nini? Ikaporomoka. Ujumbe full full, bangapi walisimbili zile? Wa miezi 3 naye haiko mtoto. Niliwaza utakatala. Tukaomba, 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 tukaomba. Tukasema hatutoki na huyajitukuza na huyajizirisha. Nikaenda ambia mwenye nyumba, mwenye nyumba ananiambia papa, ukitoka humu nyumba haitauziwa. Unakumbuka? Haitauziwa. Nisaidie. Nikusaidie basi nikufie hapo. Kasali anaanza iona. Bwana awabariki. Mimba kaingia. Ndio maana ya jina ya Bwana Samia alienda wapi? Ndio maana tulimpatia jina ya Oi Mangirwe na Mungu Adoma Gashongwire. Ile ni jina mrefu attention. Oi Mangirwe na Mungu Adoma Gashongwire. Juu mbingu zikaturasiri zikatuambia msiogope, mtamzala. Amen. Tukamzala kwa amani na kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tukamzala kwa amani na kwa neema. Na kwa maagizo mengi. Unaweza kumbuka? Kwa maagizo. Kwa maagizo. Ndio maana mimi nawaambia agano zinapenda kuheshimia principe. Zinapenda kuheshimia mainterdit. Maombi, maombi, maagizo, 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 maagizo. Akazaliwa. Tukampanga jina Oimanyirwe na Mungu. Maana yake mwenye, basi littéralement tunasema nini? Mwenye anasimamiwa na Mungu. Amen. Sasa tulimzaa. Nikamwambia ule baba tunataka sasa kuhama. Akaniletea dokima za ile nyumba yote. Akasema weka yagirwa wewe uniuzishie iboro. Juu kitoka tu haitauziwaka. Nikaiuzisha. Kweli na nikaiuzisha. Porque nyiri pastor. Akanipa hayo, alikuwa Mkristo wangu, sio nakumbuka. Akaleta dokima nikaiuzisha. Akaniambia nikionekana pale ile blokaji itainuka tena. Wewe pekee na uandike kama wewe mwenye nyumba. Uniletee lare ndakugeuza komisionere ndakupatia zako. Kuna manyumba tunaweza ingia, usiogope. Atoko naona mama koshemari, usiogope. Usihame haraka haraka. Ambia mbingu mbele nihame. Nataka mwenye nyumba ajue kwamba mimi ni nani. Nataka wachama hii mwingine wajue mimi ni nani. Haleluya. Utatoka mule na walishaelewa wewe ni nani. Mungu awabariki siku ya leo. Mungu aongezee siku ya leo. Kesho neno linaendelea. Hili hili linaendelea. Msiogope. Kwenye wanaume wengine wanalia na kutoa machozi. Kwenye wanadamu wengine wanaingia na wanatoa machozi. Kama sisi tungali na maagano ya Mungu, tutatumika ile mezo na tutauza amo nyumba na tutauza amo gari na tutasomeshea amo. Na siku moja mbingu zinatubeba kwa zilitaka.
Na tunaacha matrasi. Mungu anataka kuambia leo, échec ya juzi na jana isikuletee kukata tamaa. Kushindwa kwa juzi na jana isitume unakuwa déçu. Tuheshimie tu kanuni, tuheshimie maagano na maagizo za Mwenyezi Mungu. Nafasi nzito itatupeleka siku moja nafasi ya kamili. Msimame tuombe Mungu na Mungu awabariki. Kesho haiko asubuhi kabisa, kumbe unakumbuka. Mungu awabariki. Kuna mtu alikata tamaa, kuna mtu alisikia amevunjika moyo sababu ya mazingira, sababu ya